A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Allah subhanahu wa ta'ala amewakemea Banu Israil na Mayahudi kwa kuwa wao walishushiwa kitabu na walishushiwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na walipewa elimu, lakini elimu ile wakaificha, wakawafichia watu, hawakuwafikishia watu ule ujumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawataka wautangaze na waulinganie. Na hili ni swala muhimu, na mitume imetumwa kwa ajili ya jambo hili, imetumwa kwa ajili ifikishe ujumbe. Na ndio maana tukawa tunasikia sana kuhusu habari ya tabligh. Tabligh maana yake ni swala la kufikisha. Lengo la harakati zote kulingania ni kufikisha ujumbe. Kwa hiyo hivi vikao ni vikao, lengo ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo ni kuwafikishia watu elimu, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala na wajue namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari tukisikia harakati za tabligh, khuruji fi sabilillah, watu wanatoka fi sabilillah. Tukisikia kwamba manabii waliteseka, wakaumizwa, wakatoka meno, watu walihama miji yao, lengo ni kufikisha. Lengo ni hizi harakati, kufikisha ujumbe. Lengo ni kulingania. Tayari. Kwa hiyo swala hili ni swala muhimu. Unapofikishiwa pia na wewe umfikishie mwenzako. Sisi tunaposoma, tunapojifundisha pia majumbani, kile ambacho tunakisoma tuwafikishie na walioko majumbani, kwani wale tutakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuja kuulizwa kuhusu watu wako. Watu wako wa nyumbani, si wajibu wako kuwatafutia tu chakula cha mchana na kitoweo kizuri. Uwatafutie pia chakula cha roho, uwajenge katika nyoyo zao. Katika muda huu mfupi tutaelezea vile vile katika mambo yanayohusu ibada ya swala. Tulielezea kuhusu masuala ya istidrak ya kuingia katika swala, na tutazungumzia leo kuhusu swala la sujudu sahau, kusahau katika swala. Binadamu kama tunavyojua, swala la kusahau lipo katika maisha, na hili ni miongoni mwa upungufu wa binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo katakasika pale aliposema la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah haghafiliki na kitu chochote, hasahau wala hachukuliwi na usingizi wala hasinzii. Lakini sisi binadamu tunasahau. Inafika wakati kwamba haimpiti mtu siku au siku mbili bila kusahau katika maisha yake. Pengine jambo lake ambalo ni muhimu lipo katika moyo, lakini pia hilo kutokezea kalisahau. Na kusahau, ili neno kusahau ili tulirudishe katika asili yake kwamba ni neno la Kiarabu, si neno la Kiswahili. Ni neno la Kiarabu ambalo kwa Kiarabu linatamkwa saha. Saha yashu, sahwan, kusahau. Na hata neno hili kwenye Qur'ani pia limekuja tayari, fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Tayari, wale ambao ni wenye kunini? Kusahau, kupuuzia. Kwa hiyo neno kusahau ni neno la Kiarabu, na hapa ndo tunapata kujua kwamba lugha ya Kiswahili inatokana na lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiswahili inatokana na lugha ya Kiarabu. Wako waliosema kwamba Kiswahili ilikuwa ni lugha ipo tangu mwanzo tayari, lakini iliathirika tuna lugha ya Kiarabu baadaye, baada ya kuja Waarabu na kuchanganyika, ikaathirika na lugha ya Kiarabu. Lakini wengine wanasema kwamba Kiswahili kilikuwa mwanzo hakipo, kilichokuwepo ni Kiarabu tu, na kulikuwa kuna lahaja za kikabila.
za wakazi wa Afrika Mashariki. Ilikuwa si Kiswahili, ni lugha za kikabila za Kibantu, lakini baada ya kuchanganyika Waarabu na wakazi wa Afrika Mashariki, Waarabu waliohamia nchi za Kiarabu wakaja huku na wakazi wa asili wa Afrika Mashariki, ndo ikapatikana lugha ya Kiswahili, ambayo lugha hii ya Kiswahili ilitokana na lugha ya Kiarabu pamoja na zile lahaja za wakazi waliokuwepo hapa. Kwa hiyo tukitizama kwamba hata neno, jambo ambalo ni la asili kwa binadamu ambayo haimpiti siku isipokuwa jambo hili humtokezea, basi hakuna neno katika Kiswahili, hakuna neno la Kiswahili kama Kiswahili hakuna, bali ni neno la Kiarabu. Usahau ni neno ambalo tunalitumia sote, lakini mwisho wake ni neno la Kiarabu. Kwa hiyo hii ni hoja tosha kwamba lugha yetu ya Kiswahili asili yake ni lugha ya Kiarabu. Bali hili neno lenyewe hili Kiswahili asili yake ni neno la Kiarabu, linatokana na neno sahil, sawahil, maana yake ni sehemu za pwani, na imeitwa hii ni lugha ya Kiswahili kwa sababu ni lugha ya wakazi wa maeneo ya pwani. Tayari. Kwa hiyo kwenye Kiarabu neno sahwan lina maana mbili. Kuna asahwu fi shay'i wasahwu ani shay'i. Iliyokuja kwenye Qur'ani ni ipi? Sahwu ani shay'i, alladhina hum an salatihim. Hakusema alladhina hum fi salatihim, alisema an salatihim. Sahwu ani shay'i ni kusahau kwa kupuuzia. Tayari. Na hili ndio swala ambalo limeharamishwa katika swala, na Allah amelikemea na akasema basi wale wao wale wenye kuswali ambao wanapuuzia katika swala zao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakukemea aina ya pili ya kusahau ambayo ni asahu fi shay'i, kusahau bila ya kukusudia, bila ya kukusudia, kusahau ambao unatokana na upungufu wa kibinadamu. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala hulisamehe kwa sababu lipo chini, lipo nje ya uwezo wa binadamu. Utakapofanya vyovyote lazima utaangukia katika kusahau. Lakini asahwu ani shay'i, kusahau kwa kupuuzia, ndio swala ambalo limeharamishwa. Tukiangalia katika swala, tuchukulie kwa mfano mtu anaswali, kufika katika swala akafika raka ya kwanza anasoma sura, zikamjia fikra, kwa mfano mfanya biashara, zikamjia fikra kwamba kuna mzigo bana unaingia, kuna container. Akili ikamcheza kidogo, kwa sababu huyu shetani ndo anayeharibu mambo yote. Akamkumbusha mambo ya kibiashara tayari, asijui kuna zile pesa uliziacha pale zitakuja kuchukuliwa na mfanyakazi fulani hivi na hivi. Akaanza kupiga mahesabu pale ya kibiashara tayari. Wakati anaendelea kupiga mahesabu, mara akazinduka kwamba mimi nipo katika nini? Swala. Ikamjia katika kile kwamba hapa nipo katika swala na niko mbele ya Allah. Lakini Ibilisi akamshinda, nafsi ikamshinda, endelea tu, huu ndo wakati wenyewe kufanya mahesabu. Ukitoka nje ni pirika tu, ni mbio tu. Hapa kwenye swala ndo umetulia kabisa. Kwa hiyo zile hesabu zinakwenda uzuri. Na yeye akakubali. Akaswali raka ya pili, alipofika ya tatu anakuja kuzinduka, hajui yupo ile anaswali ni raka ya ngapi. Hesabu zishamcheza, ajiona enda tu kina na chini kama vile ndo mazoezi. Mwisho wake hajui alipofikia. Huyu je, kasahau kwa kupuzia au kasahau kibinadamu? Kasahau kwa kupuzia, kwa sababu akili ilimkumbusha kwamba bwana upo katika swala hapa, lakini nafsi ikamshinda na shetani wake kwamba huu ndo wakati wa utulivu, huna wakati mwingine, ukitoka hapa ni pirika, mara huyo kupiga simu, huyo ataka mzigo, huyo ataka hichi. Kwa hiyo hapo ukiswali manake ndio upo katika utulivu. Na hili lazima tuwe makini sana kwamba mtu kwenye swala ndo anakuwa yupo kwenye utulivu, na swala imechaguliwa mtu apate utulivu kwa ajili ya Mola wake, sio kwa ajili ya biashara zake, apige mahesabu. Imefikia wakati kwamba watu swala anapigia mahesabu ya biashara zake, kiasi ambacho kuna jamaa mmoja alikuwa ndo kazi yake, akifika kwenye swala pale ndo aona ndo nafasi, katulia pale, kasimama sawa sawa. Kwa hiyo mahesabu yanakwenda vizuri, hakuna anayemkera, msikitini kimya. Kwa hiyo mahesabu yote anatumia pale ya kazi zake. Akimaliza swala huwa mahesabu yake yote yashaisha. Sasa siku moja akaswali swala magharibi, swala ya adhuhuri. Kuswali swala ya adhuhuri, imamu akatoa salamu kimakosa raka ya tatu swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri kawaida watu bado wapo kazini, kwa hiyo inakuwa fikra zipo nyingi kichwani. Kwa hiyo Ikawa ndo kawaida yake kwenye swala ya dhuhuri inakuwa afikiria mambo yake ya biashara. Kwa hiyo siku moja imamu akatoa salamu raka ya tatu, yule jamaa akasema hii swala leo nisheme imekosewa. Kwa nini? Kwani ulikuwa upo makini kwenye swala we? Akasema sio kwamba niko makini, mimi kawaida yangu swala zote ninazoswali swala za dhuhuri, imamu akitoa salamu huwa nishamaliza mahesabu yangu, lakini leo huyu katoa salamu mahesabu yangu sijamaliza, kwa hiyo hii swala leo imekosewa tayari. Kiasi ambacho yeye kashazoea kwamba yeye kwenye swala akimaliza raka nne kwa utulivu anaopata pale kashamaliza mahesabu yake yote, lakini leo ana salamu imetolewa, mahesabu bado hajamaliza. Asema leo swala imekosewa. Si kwamba labda yuko makini kwa sababu ashughulikie ile swala, kwa sababu mahesabu yake hajamaliza. Kwa hiyo huu ni mtihani na kusahau na wasiwasi na shaka inatokana na shetani siku zote, hasa kwenye swala. Shetani humwangalia mtu akampiga mahesabu, huyu ni mfanyabiashara, akifika kwenye swala atamkumbusha mambo yake ya biashara. Huyu bwana ni mkulima, akifika kwenye swala akipiga Allahu Akbar atakumbuka mbolea yake, atakumbuka sijui mpira wa maji. Shetani humkumbusha tayari. Alokuwa ana mtihani wa form 4 mwanafunzi, ikifika kwenye swala pale na mitihani yake nafanya, atakumbuka pale, ataileta ile definition alohifadhi, ataipitia pale pale kwenye swala. What is the geography, yote ataileta pale. Ndo wakati mzuri ajana pale, ndo kwa kupitia pale ndo apata utulivu sasa kupitia. Alokuwa naye atafuta mke pia pale pale shetani atamletea. Shetani huwa mtega mtu kwa kitu ambacho anakitilia muhimu tayari. Kwa hiyo inakuwa wasiwasi wa shetani ni mkubwa sana, na kwa ubaya wa jambo hili hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilitokezea, na kwa kutokezea kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sisi tunapata mafunzo na tukajua sheria gani jambo hili linapotokezea tufanye katika swala. Kusahau kule tulikosema ambapo kumekemewa katika suratu Al-Maun ni jambo ambalo la haramu, na Allah subhanahu wa ta'ala kashawaandalia adhabu kali watu hawa. Fawailul lilmusallina, wale wao wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, wenye kusahau kwa kupuuzia. Yule ambaye yeye akishafika kwenye swala akusudia kwa makusudi kwamba yeye ndio ashapata utulivu pale, afanye afikirie mambo yake, aache kuzingatia katika ile swala. Lakini kuna huyu ambaye anasahau kibinadamu, kwamba yeye mwisho wake ni binadamu, pengine mara moja kwa wiki, swala ya dhuhuri, swala ya magharibi, kaghafilika, kasahau, pengine kasahau tashahudi ya kwanza, ni binadamu tayari, kapiga raka ya kwanza, raka ya pili alipofika sujud, kashamaliza sujud, baada ya kukaa kitako kile akanyanyuka moja kwa moja, akaja akakumbuka kwamba mimi sijakaa kile kitako. Hii inasameheka, lakini pia kusameheka kwake kuna namna yake ya kufanya, kuna istighfari yake, namna ya kuziba ili pengo ambalo limetokezea katika swala. Yaani ukishajua kwamba hapa nimesahau, basi kuna namna maalum ya kuziba lile pengo ambalo limetokezea katika swala, ule upungufu ambao umetokezea katika ile swala, basi unatakiwa uzibe. Tuanze kuchukua hadithi ambazo zimekuja kuelezea msingi wa jambo hili. Kuna hadithi ambayo imekuja katika Imam Rabi' ibn Habib, kaipokea Imam Rabi' ibn Habib, kazungumzia swala hili, na pia kuna hadithi ambazo zimepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim na Imam Salim ikasema, wayujibu sahwu li ajli aljabri ba'da salami sajdataini fadri, kwamba hukumu ya kusahau katika swala, unaposahau katika swala, kwa mfano mtu akazidisha kitu katika swala, baada ya kusoma Fatiha moja akasoma Fatiha mbili, baada ya kuwa kae tashahudi ya kwanza akasahau akanyanyuka moja kwa moja tayari, na mfano hayo, basi mtu atakayesahau kwa namna hii anatakiwa asujudu sijida mbili baada ya salamu au kabla ya salamu. Kuna khilafu baina ya wanazuoni kama tutakavyochambua. Na hizi sijida mbili zimewekwa na sheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufahamisha lengo la hizi sijida mbili kwamba mtu azibe pengo la ule upungufu ambao Umetokezea katika swala, kwa sababu swala ni unyenyekevu, na mja asili yake anaposimama mbele ya Allah anatakiwa asifikirie lolote, akili yake yuko pale kwenye swala. Kwa hiyo itakapotokezea upungufu wa kibinadamu akajisahau akazidisha kitu au akapunguza kitu, basi anatakiwa azibe lile pengo kwa kusujudu sijida mbili, na pia kwa lengo la kumuomba msamaha Allah kwa ule upungufu ambao umemtokezea. An Jabir ibn Zaid, kutoka kwa Jabir ibn Zaid amesema, balaghani an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, imenifikia mimi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Inna ahadakum idha qama yusalli jaahu ash-shaytanu falabasa alayhi salatahu hatta la yadri kam salla fa idha wajada ahadukum dhalika falyasjud sajdataini wa huwa jalis. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba mmoja wenu pindi atakaposwali akaja sheitani katika swala akamchanganya katika akili yake, tayari akaja sheitani katika swala akamchanganya katika akili yake akamsahaulisha mpaka ikafikia hali kwamba yeye hajui kaswali raka ngapi pale alipo. Akaja kuzinduka yeye yupo katika kisimamo, lakini hajui kisimamo hichi mimi cha raka ya kwanza, cha raka ya pili. Je, kisimamo hichi mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kusoma Fatiha au kisimamo hichi labda ni kisimamo cha kunyanyuka baada ya rukuu, nataka nende sijida? Hajui, kashaumiwa tayari. Atakapofikiwa mmoja wenu na hali hii, hali ya kuwa yuko nyuma ya imamu, hali ya kuwa yupo nyuma ya imamu, anatakiwa mwisho wa swala alete sijida ngapi? Mbili, akiwa yupo nyuma ya imamu. Mtu anaswali nyuma ya imamu, ni maamuma tayari, anaongozwa na imamu, lakini akaja kushtukizia kwamba yeye kwa mfano swala ya dhuhuri imamu kasimama na yeye pia kasimama, lakini hajui yeye kisimamo kile cha rakaa ya ngapi, hajui kama rakaa ya pili, ya tatu, ya nne, kaghumiwa kisawa sawa. Basi huyu hukumu yake anatakiwa baada ya kutoa salamu asujudu sijida ngapi? Mbili, sijida kama za kawaida. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Allahu akbar. Analeta sijida ya pili kama ya kwanza kwa mfumo huu huu. Ama ikiwa mtu limemtokezea jambo kama hili hali ya kuwa hayupo nyuma ya imamu, anaswali peke yake, basi hapo anatakiwa airudie swala yake yote, kwa sababu hamna kitu tayari. Tayari kaghumiwa na hajui yupo rakaa ngapi, na unyenyekevu kwenye swala ushaondoka, na ukishaondoka unyenyekevu ndo hakuna swala. Kwa hiyo hapo anatakiwa arudie swala mwanzo. Ikifikia hali kwamba yeye, tufahamiane uzuri, ikifikia hali kwamba yeye anaswali akaja kuzinduka kwamba yeye hajui ile raka ya kwanza, ya pili, wala ya tatu, wala ya nne, basi anatakiwa alete takbira upya, Allahu akbar, aanze upya kuswali tayari. Na kwa nini akiwa nyuma ya imamu harejei swala, analeta sijida mbili tu, lakini akiwa yuko peke yake anatakiwa arudie swala, kwa sababu huyu aliyeko nyuma ya imamu yeye mwisho wake hata kama kachanganyikiwa anamfuata nani? Imamu wake. Huyu aliyeko peke yake atamfuata nani? Kwa hiyo ndo akaambiwa yeye arudie swala, kwa sababu swala yake anaijenga katika shaka, hayupo na yakini katika swala. Kwa hiyo alete takbira upya, Allahu akbar, aanze upya katika swala. Ama yule ambaye atakayekujiwa na shaka, lakini shaka yake ikawa kuna ghalibu dhann, akasahau akachanganyikiwa, lakini si kama wa mwanzo. Wa mwanzo anaitwa shak iltibas, huyu wa mwanzo shaka ya kuchanganyikiwa na kupotelewa kabisa. Lakini shaka ya pili, mtu anaswali akaja kuzinduka yupo katika kisimamo, kisimamo hichi akawa na shaka, hichi kisimamo cha raka ya tatu au ya nne, kwa maana yeye ana uhakika kwa swali raka ngapi? Mbili, lakini shaka ipo wapi? Je, hii ni ya tatu au ni ya nne? Hapo ndo penye mushkila kwake. Lakini yule wa mwanzo yeye yupo katika kisimamo, hajui kama raka ya kwanza, ya pili au ya tatu au ya nne, kaghumiwa kabisa, shetani kamuweza. Huyu ndo ataleta takbiratul ihram upya na ataanza kuswali upya, huyu wa mwanzo. Lakini huyu wa pili yeye ambaye atakuwa na yakini kwamba mimi nimeswali kwa mfano rakaa moja au rakaa mbili, lakini hili nilionayo hivi sasa ndo nina shaka, je, kwamba ni ya tatu, nishaswali ya tatu.
Hii ni ya nne, au kwamba mimi sijafika bado ya nne, nipo ya tatu, nimeswali mbili tu, yani anashaka kile kilichoko baada ya rakaa mbili. Au mtu ana uhakika kwamba mimi nimeswali rakaa moja, lakini anashaka, je, hii niliyopo sasa ni ya pili au ni ya tatu? Huyu ana hukumu yake nyingine, huyu hatakikani aanze tena upya katika swala, ataendelea na swala yake na ataleta sujudu sahwi. Hadithi nyingine ya Abu Sa'id al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan am arba'an falyatrah ash-shakka walyabni ala mastayqan thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim fa in kana salla khamsan shafa'na lahu salatahu wa in kana salla arba'an kanata irghaman lish-shaytan. Tari hadithi ya kwanza imeelezea shak iltibas. Hii hadithi ya kwanza tuliochukua mwanzo imeelezea shak iltibas, shak ya kuchanganyikiwa kabisa, kama tulivyotaja kwamba mtu kapotelewa kabisa, hajui kama hii ni raka ya kwanza au ya pili au ya tatu au ya nne. Huyu ndo hukumu yake, ataleta takbiratul ihram upya kama anaswali peke yake. Kama anaswali nyuma ya imamu, atamfuata imamu wake, kwa sababu imamu yupo katika mstari, yupo right, atamfuata imamu wake na baada ya salamu ataleta sijida mbili. Hii shaki ya kwanza tushaimaliza.